The American ambassador said two statements of fact. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. So I was just imagining between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually wrong. I think it's for the people of Kenya to judge.
Yes, huyo ni president of Kenya, huyo ni William Ruto, huyo ni pastor, huyo ni ndugu ya Yesu, huyo ni Zakayo, huyo ndio kiongozi alitoka kwa Mungu. Hata Firauni pia alitoka kwa Mungu, hata shetani pia alitoka kwa Mungu. So huyo ndio vile unasikia bila naongea, anasema kila kitu president bile ambassador ya US alisema zote ni correct, zote ni wonderful. That is a Kalenjin man is talking in public. That is a Kalenjin leader is talking in a public, in a social media, in dressing a female Kenya, a female black man like him. Huyo ni president wa Kenya, ana dress the black man kama yeye ambao anakaa Kenya, anatetea mzungu nyanya mzee ambayo amekuja hapa kucolonize hao na waoni, kwa sababu power ni tamu kuliko your brothers. So anatuambia Amerika ambao wanaleta investment, Amerika ambao wanaleta uwizi, Amerika ambao wanaleta ukabila, Amerika ambao wanaleta ukoloni, Amerika ambao wanaleta chuki ni wazuri sana kuliko wale ambao walikuwa wanafanya maandamano. Hata hii katiba tunatumia ni katiba ulimwambiwa ni the process of maandamano. Hata hii gatuzi, hii makaunti imetengenezwa ni kaunti imeletwa na maandamano. So unamwambia the white man, the white people is important hapa Kenya kuliko Wakenya wenyewe. The white people ni watu muhimu sana Kenya kuliko Kenya wenyewe ambao wanafanya maandamano. So unaona solution yetu ni wazungu ni wazuri kuliko watu nyeusi hapa. Unaona wazungu ni mzuri kuliko Wajaluo ambao wanapiga risasi unaua. Unasema Wajaluo ambao wana maandamano ambao wanaharibu uchumi, wanaharibu soko, hao wanafaa auliwe. So Amerika ni uzuri sana kukaa nayo, kupiga Wajaluo risasi na kuwaua, kwa sababu unasapotiwa na Amerika, kwa sababu unasapotiwa na Europe, kwa sababu unasapotiwa na UK. Hawa wako na nchi yao, na nchi yao hakuna corruption. Nchi yako umejaa na corruption, nchi yako umejaa na uwizi, nchi yako umejaa na kabila, nchi yako umejaa na hawa. Waenda nchi yao waangalia bila wanapeana kazi. Hao waenda nchi yao waangalia bila wanaandika watu kazi. Hao waenda nchi yao waangalia vijana bila wanaandikwa kazi. Hao waenda nchi ya wazungu waangalia bila wanaandika mapolisi, wanaandika jeshi. Enda nchi wazungu waangalia bila wanafanya maandamano. Kuja kwa Kenya ambao wewe unaongoza, umeandika ngapi wa Kenya kazi? Youth ngapi wako na kazi? Watu ngapi umepiga risasi wakati wa maandamano? Enda uangalie Europe, enda uangalie UK, angalia US, wakati wa maandamano wanaua wangapi? Wakati wa maandamano wanaenda kwa nyumba yao wanaua wangapi? Wakati wanapeana kazi wanapeana kwa jina. We hapo unapeana kazi kwa jina, hapo unatoa maendeleo kwa jina, unatoa pesa kwa jina, unaandika makabinet kwa ukabila. We enda nchi zao. So hao wazungu wanapenda maviongozi ambao ni corrupt kama William Ruto, ambao ni corrupt kama Museveni, kama hawa wanapenda kwa sababu gani? Wanafuata masharti zao, wafuati wapendi wa viongozi ambao wako straightforward. Ukikuwa straightforward, hakuna Europe country watakusupport. Ukikuwa straightforward, hakuna UK country watakusupport. Ukikuwa straightforward, hakuna America atakusupport. Example, Pombe Magufuli. Example, Muammar Gaddafi. Kwa nini wasupport? Kwa sababu wako straightforward. Hawa wanapenda watu wa corruption. So president of Kenya ana support ambassador wa Kenya bila aliongea. Kama ambassador ya Kenya jana angesema bila serikali anaua watu ni mbaya, au watu kama hao wachukulia hatua, ungesikia bila serikali ya Kenya anampiga vita.
Lakini wamefunika bila wameua watu, bila wametoa watu kwa manyumba, wanapiga risasi, wanavunja mguu kwa sababu wamefunika. Ndio watu nasema, ukitaka kujua who own the dog, beat the dog, the owner of the dog will come for you. So tumejua umbwa between Ruto and ambassador wa Kenya. Umbwa huyu naitwa ambassador of Kenya, kumbe kwenye huyu umbwa ni Ruto, kwa sababu ambassador akiongea, kumbe ni spokesman ya serikali ya Kenya, kumbe hiyo akiongea ni spokesman wa UDA. Hatamu itakuja leo, wewe ni leaders, kesho huko hiyo power. Remember Ruto, Uhuru alikuwa leader na wewe alikuwa na power, wewe hukuwa na power. Unaona bila alikuwa anakufanyia. Sasa hii unafanyia Wajaluo hivi, unaua hivi. Sasa hii wewe ndiko kwa kiti. Kuna mwingine atakuja kuingia, atafanya revenge. Watoto wako watakufa, wajukuu wako watakufa, kabila yako watakufa, nyanya yako atakufa, the way you kill us. The star, revenge itakuwa generation nakuja for generation, they will get this story na watafanya hivyo hivyo.